Na masala kheri mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika mwendelezo wa matangazo haya ya maamuzi mwaka 2022. Waswahili wanasema gonga gogo usikie mlio wake, na sisi hapa NTV tunaligonga gogo la uchaguzi barabara kabisa, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunakupa nafasi wewe mpenzi mtazamaji, wewe mpenzi Mkenya, popote ulipo uweze kufahamu pumba na ngano kuhusiana na uchaguzi huu, ili ikifika siku uchaguzi tarehe 9 uwe na nafasi ya kufanya uamuzi wa busara zaidi, kuwachagua viongozi wapendao, viongozi ambao watachukua taifa hili na kulipeleka katika ngazi nyingine katika saada ya ufanisi na maendeleo. Mimi ni Salim Swaleh, kuanzia muda huu hadi kipindi cha saa 1 jioni tutakuwa tunakuletea mengi tu kuhusiana na matukio mbalimbali yanayotokea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini vile vile mpenzi mtazamaji, kama unavyoona leo tuko katika kituo cha kupigia kura. Tutakufunza mengi kuhusiana na mchakato mzima wa kupiga kura, kuanzia pale unapotambuliwa mpaka pale mwisho unapopiga kura na mpaka pale matokeo yanapotokea. Tuna maafisa wa IEBC ndani ya nyumba, na bila shaka usiondoke hapo ulipo. Lakini hata kabla ya hapo nikupashe tu baadhi ya matukio muhimu ambayo tunaendelea kuyatupia jicho kwa muda huu. Naam, na bila shaka IEBC na maandalizi ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema iko tayari kwa ajili ya kuandaa uchaguzi huru na wa haki, na leo IEBC imesema kwamba tayari vifaa muhimu vimeshaanza kutolewa katika baadhi ya maeneo na vituo mbalimbali vya kupigia kura, na ni moja kati ya taarifa kuu ambazo tunakuandalia kwa ajili ya taarifa zetu za kina na utendeti hapo saa 1 jioni. Katika habari nyingine ambayo tunaendelea kuitupia jicho la karibu, mpenzi mtazamaji, ni kura za maoni za uchaguzi. Leo taasisi mbalimbali zimetoa matokeo ya utafiti wa kura za maoni, taasisi nyingi zikionyesha kwamba kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anaongoza katika umaarufu humu nchini. Vile vile kampuni yetu hapa ya Nation Media Group imetoa matokeo ya utafiti ambao umefanywa na kampuni ya Infotrack ambao unampatia Raila Odinga kifua mbele katika umaarufu humu nchini, akifuatiwa kwa karibu na William Ruto. Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo tunaendelea kuitupia jicho la karibu kabisa ni ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika maeneo ya Nyanza na magharibi mwa nchi. Rais leo amezindua meli ya kwanza ambayo imetengenezwa humu nchini na kuiweka Kenya katika ramani ya Afrika kati ya nchi chache ambazo zimeweza kujitengenezea meli, na meli hiyo itakuwa ikitoa huduma zake katika bandari ya Kisumu. Na mwisho kabisa mtazamaji, kampeni za Lala Salama. Leo naibu rais William Ruto ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza kurudi katika eneo la Mlimani kuhakikisha kwamba wanawashawishi wapiga kura kuwapigia kura katika eneo hilo lenye wapiga kura wasiopungua milioni 4. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga naye kwa upande wake amepeleka kampeni zake katika eneo la Kisii katika zile harakati za Lala Salama kuhakikisha kwamba kufikia Agosti 9 umeweza kuwashawishi wapiga kura wengi zaidi kuwaunga mkono. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu kabisa. Nuru Abdulaziz atakuwa na taarifa za kina na utendeti hapo saa 1. Lakini kama nilivyotangulia kusema mtazamaji, IEBC imetuhakikishia kama taifa kwamba wako tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Tusikie baadhi ya kauli zao leo mapema.
Huku siku 6 tu zikisalia kabla ya uchaguzi mkuu,
Na taarifa hiyo, lakini tutakuletea kauli hizo za IEBC baadaye kidogo. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, nimkaribishe afisa mkuu katika tume hii huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, Fatuma na Amina Soud. Bila shaka Amina, naona umekuja na kikosi kizima na tayari umetuletea kituo kizima cha upigaji kura hapa. Tuseme hiki kituo cha upigaji kura tukiite kituo cha NTV.
Kabisa.
Labda nini haswa lengo na makusudio ya kuwa na kituo kama hiki kwa mpenzi mtazamaji na Mkenya mpiga kura aliyeko kule nje?
Mwanzo nataka kuwashukuru kupata nafasi hii kuweza kuwaeleza Wakenya walioko mashinani na walioko mijini. Leo tunataka kuwaonyesha haswa namna ya kupiga kura kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hata mpaka kupeleka majibu haya mpaka kwa National Returning Officer.
Sasa ikiwa hili manake Wakenya bila shaka kuna wale ambao wamepiga kura katika miaka ya huko nyuma hawakuweza kupiga kura katika mfumo dijitali. Una hakika kwamba baada ya kipindi hiki wataweza kufahamu namna wanavyotambuliwa kwa mfumo wa kidijitali hadi kupiga kura?
Haswa hakuna kupiga kura kwa dijitali. Itakuwa ni kufahamikwa tu kwa wewe ni nani, kutambulikanwa.
Aha.
Hakuna kupiga kura, utapiga na mkono wako, itakuwa manual tu, lakini kutambulikana ile Yaitwa identification, ndio tutatumia digital.
Aha. Ndio.
Na hiyo tumetumia kwa muda mrefu, ni vile sasa kumezungumzwa sana kuhusu mambo hayo, ndio watu wameona labda ziko tofauti.
Amina, vile vile kumekuwa na swali kabla hata hatujakwenda kuangalia mpiga kura anavyofuata huu mchakato mzima wa upigaji kura. Kumekuwa na maswali hivi majuzi kuhusiana na iwapo ile register, manual register itakuwa katika kituo cha kupiga kura na iwapo itatumika.
Haitakuwa, na ikiwa itakuwa ni mpaka iwe hakuna budi, kwa sababu kuna namna mbili ya kufanya tukutambue. Mpaka ikiwa hizo namna mbili zimekoseka kabisa, ndio tutafika kwenye manual.
Aha.
Kwa hivyo mwanzo utatambulika, tutaona pale atatambulika kwa kidole chake, na asipoonekana kwa kidole chake tutatumia ile stakabadhi aliyotumia kujiandikishia, kama ni ID au ni pasipoti. Baada ya hapo, ikiwa zote mbili hazikukuona, ndio sasa tutaamrika kukuangalia kwenye register ya manual.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kwa kama una swali lolote kuhusiana na huu mchakato wa upigaji kura, unaweza kututumia maswali yako kupitia majukwaa yetu mbalimbali @SalimSwale001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni maamuzi 2022. Amina, labda tupate mpiga kura mmoja ambaye utakuwa ukitueleza kila mchakato, kila hatua anayoifuata. Lakini hata kabla ya hapo naarifiwa kwamba ile hakikisho ambayo imetolewa leo mpenzi mtazamaji na IEBC kwamba wako tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki, kauli hizo ziko tayari, tuzisikize.
The register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details in preparation for voting on August 9th, 2022. Preparation and dispatch of the KIEMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIEMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week. Each kit is being loaded with electronic voter identification and result transmission system softwares. It's also loaded with SIM cards of network operators, as well as SD cards containing registered voters, biographic and biometric data for each polling station.
This is going to be a transparent election. And we are saying election is at the polling station, results at the polling station are final. There's no other result. Don't come to Bomas to look for results. Come for the final declaration. The results are at the polling station. And we have opened the polling station to the media, to the observers, and said, everybody take copies of the results and do your own parallel vote tallying if you so wish. When we meet here in Bomas, we are coming to confirm and announce and declare the winner.
Mtazamaji, bila shaka ni maafisa waandamizi hapo wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati wakielezea tu matayarisho ambayo tayari wameshaweka kwa ajili ya Agosti 9, siku ya ndovu kumla mwanayo humu nchini. Na niseme tu mpenzi mtazamaji, mimi ni mwajiriwa wa NTV na mimi sio mwajiriwa wa IEBC. Imesadifu tu kwamba nimevaa rangi ambazo zimegongana na zile za IEBC. Pengine Amina, tuangalie tu pengine mpiga kura wa kwanza aingie na kile anapoingia katika kila hatua, labda tueleze tu mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa karibu aweze kufahamu mchakato huo ni vipi, pengine hatua ambayo anakwenda ni ipi, ili anapoenda katika kituo cha kupiga kura kama hiki siku ya Agosti 9 ajue anafanya nini. Labda tupate mpiga kura wetu ambaye atakuwa na sisi. Karibu sana.
Mwanzo huyu mpiga kura akiingia itakuwa ni saa 12 kamili. Tushawahi kuonesha maboksi yote kuwa yako empty, hayana hata ballot paper moja. Tumefunga makona zote. Yeye atakaribishwa na clerk number 1. Akisha kumkaribisha atapokea stakabadhi yake ile aliyotumia kujisajili. Alafu ataangaliwa vidole vyake vyote 10 kuhakikisha kuwa hana alama yoyote. Yaani ikiwa hana alama inamaanisha ataweza kupiga kura. Maanake akiwa na alama kwenye kidole chake cha mwisho hawezi kupiga kura. Ataweka kidole chake kwenye mtambo, ikiwa akiweka tu tutaona sura zake Na yeye kama ni mpiga kura wa kile kituo. Lao si mpiga kura wa kile kituo, pale pale kwenye ile mashini itasema huyu si wa hapa, na ataelekezwa ni mahali gani kwa kwenda kupiga kura. Na ikiwa hakuonekana kwa mashini, pengine vidole vyake vimekatika katika au amepatikana na athari fulani au vidole mikono imekatika, kwa hapo itabidi tutumie alphanumeric, yani nambari zake za kwenye ID yake. Hapo atatoa ID yake, tuone namba zake tuweke pale. Ikiwa tu ile maelezo yake yote yatatokezea, atakwenda kwa clerk number 2, na ni clerk number 2, 3 na 4 watakayempatia ballot paper 6. Kwa hapa, kwa vile ni maonyesho, tutaweka tu clerk mmoja, lakini yule mmoja ata represent clerks watatu. Na kila ballot paper lazima ipigwe muhuri nyuma, ni lazima. Na wasisitiza Wakenya, usitoke na ballot paper ambayo haikupigwa kura, haikupigwa muhuri nyuma pale pale kwa clerk.
Pale kwa clerk.
Manake ukija nayo bila haikupigwa muhuri, ikiingia kwa box hatuihesabu, itakuwa kama kura imepotea bure.
Itakuwa kama kura ambayo imeharibika.
Akisha kuchukua hizo ballot paper zake 6, twamuomba akubali kukunjiwa kwa urefu, kwa sababu akikunjiwa kwa upana huenda ile wino akijaza ukamwagika kwenye mgombea mwingine. Kwa hivyo anapopewa ballot paper zake atakuja apige kura. Akisha kupewa lazima aziangalie rangi ya ballot paper zake. Kila ballot paper rangi yake inafanana na ufuniko wa haya maboksi.
Kwa umesema atapewa karatasi 6. Aha.
Sasa atakwenda mpaka mahali pa kupiga kura.
Ndio.
Akenda hapa kunaitwa booth. Na hii booth iko aina mbili. Kuna hii booth ya watu wa kawaida ambayo iko refu kiasi hicho, na kuna booth ya walemavu ambayo huwa ni fupi, ni nusu ya hii. Kwa hivyo mlemavu anayekuja na ile kigari chake ataweza kupiga kura mwenyewe bila kusaidiwa. Lao ni mpiga kura ambaye haoni, ameruhusiwa kuja na msaidizi wake. Na ikiwa hataki msaidizi, aweza kuja paka pale mlangoni na ofisa wetu PO akamsaidia kupiga kura.
Amina, kumekuwa na malalamishi wakati mwingine kwamba kuna baadhi ya watu ambao unawapata pale kituoni na wanakuambia wanataka wakusaidie pengine kupiga kura, hasa wanapohisi kwamba pengine hauna ufahamu ule wa kupiga kura, pengine ni mtu mzee ambaye hajaandamana na watu wake, halafu anakushawishi kinyume na matakwa yako. Hilo nyinyi mnalishughulikia vipi?
Mwanzo tumeweka kumsaidia mtu ni mtu mmoja peke yake. Huwezi kusaidia zaidi ya mtu mmoja. Na ukisha kumsaidia tunakuweka alama usije ukawa professional assistant. Hatuwataki hao hapo kwa kituo. Pole ikiwa umesomea somo hilo, hapo kwetu hatukuchukui. Kwa hivyo utasaidia mtu mmoja kwa mmoja. Na la pili, sisi ukiweko nje ya kituo hatujui mwafanya nini, lakini ukiingia kwa kituo hakuna mazungumzo. Kwa hivyo hakuna time ya kunegotiate, yani kudiscuss nifanye hivi sifanye hivi nje ya kituo. Lakini mkiingia ndani ya kituo lazima iwe ni mtu mmoja na msaidizi wake, na hakuna mazungumzo
Kwa hiyo kama tuwaweke sawa watazamaji, kama mtu hakuja na mtu wake, nyinyi kama IEBC mna afisa ambaye anamsaidia, na tuna hakika gani kwamba huyu afisa atamsaidia kulingana na matakwa ya huyu mpiga kura?
kabisa. Hakika hiyo itapatikana wakati ajenti wote wale waliokuwa kwenye kituo wanasikizana. Sasa ni huyu ataka kusaidiwa, watainuka wawili au watatu wa vyama tofauti, watakuja watamwangalia anavyofanya. Wakimaliza akisema nataka A, watu wote wamesikia ni A, na presiding officer lazima amsaidie kwa A, na wote watakuwa waona kama agents. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni mambo ya kusaidiwa na agent, I mean na PO, alafu afanye makosa, itakuwa pia agent wamesaidia kosa hilo.
Aha. Tuendelee na huo mchakato.
Sasa huyu akimaliza ataangalia rangi ya ballot paper yake.
Labda tu utatuonyesha rangi kule kwa kamera, rangi ambayo unayo na ballot ambayo unataka kupiga. Amina, tueleze tu kila rangi na ina maana gani?
Sasa kama huyu ni president, rangi ni nyeupe na mfuniko wake ni mweupe, kwa hivyo atapiga kura kwa weupe.
Ndio. Aha. Aha.
Akenda ya pili ni rangi ya green, ni mbunge na funiko ni rangi ya green.
Ndio.
Kwa hivyo msitie kala zikaenda makosa, tia vote. Ingine ni rangi ya beige, yaitwa beige kwa kizungu, sijui kwa Kiswahili tutahitaji.
Aha. Rangi ya poda hiyo.
Hiyo rangi ya poda, wengine hata poda rangi ya manjano.
Aha.
Haya, Haya ni rangi ya manjano kwa manjano.
Rangi ya manjano ni nani?
Rangi ya manjano ni seneta.
Aha.
Alafu hiyo ni women rep, rangi ya purplish pink.
Ndio. Pinki. Aha.
Alafu rangi ya blue ni ya gavana.
Aha.
Kwa hivyo atakuwa amemaliza kuvoti, akimaliza anakuja kwangu.
Aha.
Akija kwangu ninamweka hii rangi kwenye, usipeane mgongo.
Aha. Labda ugeuke hivi akupate kwenye kamera.
Geuka, usipeane mgongo.
Aha.
Nitamweka, simweki leo, simharibie maneno. Kwa hivyo tutamwekea rangi kwenye kidole kidogo ili aweze kupiga siku, asiweze kupiga tena. Kwa hivyo leo simuweki ili apige siku hiyo, lakini watu waweka hapa. Akimaliza tunamwambia tafadhali nenda nyumbani ungojee majibu, kwa sababu NTV watatangaza. Kwa hivyo nenda tu kalale tu vizuri ungojee.
Aha. Aha.
Haina haja ukae kwenye kituo utuletee fujo.
Ehe. Sawa sawa, hapo hapo katika swala zima hili la kuhesabu kura, manake baada ya mchakato huo wote na tuseme kituo kinaelekea kufungwa, hatua nyingine baada ya kila mtu ameshapiga kura.
Akimaliza tukimaliza yule wa mwisho itakuwa ni saa 11. Tunamtuma PO, DPO atakwenda nje akaangalie, je, foleni imefika wapi? Yule mtu wa mwisho ndio huwa yuakaa DPO hapo. Amwambia askari mmoja akae pale ili asiingie mtu mwingine baada ya saa 11. Kwa hivyo wale walioko kwa foleni wote watashughulikiwa. Bakimaliza kupiga kura mpaka yule wa mwisho, huwa tukideclare election imeisha na tunafunga hii kitu ya juu, funiko. Hii kitu ya juu yaitwa aperture. Kwa hivyo hii aperture ndio twaifunga hii. Sasa aperture twaifunga tukitumia hizi seals. Na hizi seals zina numbers. Kwa hivyo wakati wa kuifunga atatoa hii moja, afunge hiyo aperture ili kusiingie kura ingine. Kisha tutapumzika kidogo, tui convert, tuibadilishe hiki kituo, tukiite kituo cha kuhesabu sasa.
Kinakuwa sio kituo cha kupigia kura tena.
Sasa yamekwisha maneno ya kupiga kura.
Aha.
Sasa tuanza maneno ya kuhesabu.
Sasa kuna tofauti gani ya hii seal na seal zingine ambazo zinaweza kuwa na rangi kama hii, mbali na hiyo nambari hakuna mtu anaweza akaifungua?
Hii meno yake ukishakufunga, ukifunga kabisa meno yake huwezi na ukijaribu kuivuta itakatika. Kwa hivyo itabidi utumie seal nyingine. Na kisha hizi numbers ni tumeziweka randomly, huwezi kujua kama ipi ndio nitaitumia kwenye hii. Kama hivi sasa nina karibu 5 hapa, utajua ipi ndio nitatumia kwenye hii. Kwa hivyo mpaka labda uwe ni mchawi utajua kama natumia namba gani lini. Kwa hivyo hizi tumeziweka random numbers, hazifuatani.
Ndio. Kwa hiyo ikiwa kama kutakuwa na kijisanduku cha kupigia kura ambacho kitapatikana hii seal yake kama imekatika, kama mtu alijaribu kufungua, hiyo ina maana gani na itakuwa inamaanisha nini kwa hicho kisanduku?
Kwa sasa hivi haitokuwa na tofauti kwa sababu tutamaliza kuhesabu na results zitakuwa zishaenda. Lakini ikiwa mfano kumetokea dispute, yani kumetokea hakukuelewana baada ya majibu, sasa tumekuja kufungua hiki kisanduku. Wakati wa kukifungua, vitu vya kwanza vinavyoangaliwa ni hiyo namba ya seal.
Aha.
Na hii namba ya seal huwa twairekodi kwenye kitabu kinaitwa Polling Station Diary.
Ndio.
Hiki ndio kina habari zote kutoka tukiingia mpaka tukifunga. Kwa hivyo wale agents wote watajaza na sisi tutajaza, tutapata kujua ehe, hapa kuliandikwa namba 1, mbona hii imekuwa namba 2? Tutajua hiko kisanduku lazima kuna mtu aliingia hapa.
Ndio.
Hiyo mwanzo ni kesi. Hiyo itakuwa ni kesi namba 1. Namba 2 tutaingia ndani tuangalie vile vitu vyote vilioko, je, vafanana?
Ndio.
Ikiwa vafanana, ina maana huyo mtu aliingia akabadilisha hiyo seal, lakini hakuna kilichomsaidia.
Nataka tupate mapumziko mafupi, lakini tukirudi nataka tuchukue katika ngazi nyingine, katika hatua nyingine. Sasa vituo vimefungwa, kituo kimebadilika, kimekuwa sasa si cha kupigia kura, kimekuwa ni cha kuhesabu kura. Shughuli ambazo zinaendelea katika kituo cha kuhesabia kura, huu uhesabu wa kura unashirikisha akina nani, na labda pengine hizi nani zinamwagwa pamoja au kama za rais zinapangwa zinamwagwa kando, maanake huwa tunaziona kwenye meza watu wanachukua wakinani. Utatupeleka katika hatua hiyo ili mtazamaji aelewe baada ya wao kupiga kura na kwenda nyumbani na kusubiri matokeo kwa kupitia NTV, haya matokeo yanafikiwa vipi? Mpenzi mtazamaji, tuko katika kituo cha kupigia kura cha NTV, tunaendelea kujifunza mengi zaidi kuhusiana na haswa nini kinachotokea katika masuala mapana ya upigaji kura, na tunaye maafisa wa IEBC hapa ambao wanachukua katika taratibu hii nzima ili kuhakikisha kwamba mtazamaji, kufikia Agosti 9 ukienda katika kituo cha kupigia kura hauna matatizo yoyote.
Yote tumepita katika hatua ya kwanza ya kutambuliwa pamoja na kuchukua karatasi za kupigia kura na kupigia kura. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunakuelezea hatua ya pili, vituo vya kupiga kura vikishafungwa, hesabu za kura zinakwenda vipi. Usibanduke hapo ulipo.
Oof, Dave. You've been waiting for 2 hours now. This line is not going down. Let's speed things up. See that barrier? Tiptoe, tiptoe. Go, go, go. Yes.
Bing bang bing, bing bing bang, bam bam bang, bing bang bing, bam bam.
Here at Kitale Club, this is where it all started. This has been my home club where I was brought up, and I'm really happy to come back home. Just to take you back on how this journey began, is that my father introduced me to this game. Then I became a caddy here. After becoming a caddy, there were tournaments that were set for us to compete. I remember my first tournament that I played, I became number 3. From that position, I decided to take it seriously because I had the thirst to win a tournament. Some of the moments I cherish about Kitale Golf Club is that, number one, they gave me a golf course to use, and number two, they gave me the opportunity to become a caddy here. And number three is that the members here were really willing to see that one of their own and doing better outside. Giving back to the club is that I've promised that I will be coming here to conduct clinics on behalf of the members, just to inspire the kids, to let them know that this game is doable and it's wonderful because this is a home of golf. Many champions have been brought up from this Kitale Club.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line them up, let's go toe to toe. Tell them pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G, yeah, you know.
When cooling down is easy, this easy. Nice. You even took it with a smile.
What about yours?
So guys, at Odibets, we're all about winning. And this time, we are doing it bigger, better, in a different way, with the one and only Diana B, aka Auntie Mado.
Yes, and guys, let me tell you where Auntie Mado is involved. It's about the big reveal. And this Wednesday, the 3rd of August, guys, it's going to be bigger, crazier. I have chills all over my body because you know what? It's all about Diana and Odibets because we are all about winning.
This is NTV.
Yajayo katika NTV jioni.
Quite a number of statements that come strong for Raila Odinga. He's a Democrat, he's a liberator.
Tafiti za mashirika kadhaa za mweka Raila kifua mbele kwa umaarufu dhidi ya Ruto, Wajackoyah na Mwaure siku 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu.
Eligible voters are encouraged to check and ascertain their details in preparation for voting on August 9th.
IEBC yasema vifaa vya uchaguzi vimeanza kusambazwa katika vituo tofauti, huku wapiga kura wakitakiwa kupitia sajili katika vituo walikosajiliwa.
We are here to witness the flotation of MV Uhuru 2, a historic feat in the construction of a wagon ferry.
Rais Kenyatta azindua meli ya kwanza kuundwa nchini katika bandari ya Kisumu na kuiweka Kenya katika orodha ya nchi chache Afrika zinazojiundia meli. Na naibu rais arejea mlimani kunadi sera za Kenya Kwanza, huku Raila akipeleka kampeni za lala salama za Azimio kaunti ya Kisii.
Kenya Urban Roads Authority is a state agency mandated to manage, rehabilitate, develop, and maintain the national urban trunk roads. The authority has implemented the intelligent transport system aimed at decongesting cities through the use of intelligent cameras, hence enabling seamless connectivity at all road junctions.
Nilianza kukadi kwa sababu nilikuwa sina kipato yoyote, na nilipofika Kitale Club wakati fulani moja kulikuwa na competition na nikaambiwa nikuje nijaribu. Kazi ya ukedi imenisaidia kwa maisha, ambapo tangu nianze mpaka sasa penye nimefika, imenisaidia kusomesha watoto, kupata chakula ninapata, na ambapo kazi ikirudi chini, mimi bado narudi kwa barabara kuendesha pikipiki. Tangu nianze kukadi, ile experience yenye mimi nimepata ni ile experience ya kucheza golf na experience ya kufunza golf. Hapo ndio nafurahia. Nikipata mgeni, nifunze apate kujua kucheza golf.
The Capital Markets Authority is the regulator responsible for supervising, licensing and monitoring the activities of market intermediaries. These include the Securities Exchange, the Central Depository and Settlement Corporation, and all the other persons licensed under the Capital Markets Act. CMA works with intermediaries and stakeholders to create a conducive environment for raising the level of investor awareness by focusing on the importance of knowledge, saving attitude, and the best practices for investment in the capital markets.
We've since done a lot of those primary IPOs, corporate issuances, corporate bonds, private placements, any listings by introduction. We were the go-to investment banking and still are to date.
CMA collaborates with strategic partners to provide accurate information on all aspects within the capital markets, including regulations which facilitates investors with safe investment opportunities.
We have individuals who use collective investment schemes to set up emergency funds, save for projects, save for holidays, or even idle cash. Basically, collective investment schemes should be your default savings account.
In line with one of its key strategies, CMA continues to support various capital rising products such as real estate investment trusts, bonds, as well as the various listing platforms, with emphasis on how investors and shareholders of listed companies are protected.
The investments that we make are huge and very capital intensive. We have benefited by being able to bring in local third-party capital. We would start by issuing a bond, as it's a much more straightforward product to issue within the capital markets.
Every Monday to Thursday at 8:50 p.m.
Labor markets, economies, enterprises, supply chains, governments, workers, employers. We go deeper and beyond. Business Daily. Available off and online.
This is NTV.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji popote ulipo, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama matangazo maalum ya maamuzi mwaka 2022, matangazo ambayo yameelekeza dira kwa kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa za kina, tahariri zenye upeo wa kipekee na wa aina yake, vile vile matokeo na matukio mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka 2022. Zikiwa zimesalia siku 6 peke yake, mpenzi mtazamaji, tumekuletea kituo cha kupiga kura katika nyumbani kwako na sehemu kokote ambako unaendelea kufuatilia matangazo haya, kuhakikisha kwamba tunakupa tu elimu kuhusiana na namna unavyopaswa kupiga kura. Sehemu yetu ya kwanza tuliangalia mchakato unaofuatwa na mpiga kura kuanzia kutambuliwa mpaka kupiga kura, na sasa tunaingia katika sehemu ya pili, tuangalie baada ya kituo cha kupiga kura kufungwa saa 11 jioni nini kinafuata. Tunazungumza na afisa wa elimu jamii kutoka IEBC Amina Soud na pamoja na maafisa wenzake hapa. Amina, labda tulikuja katika sehemu ya pili, tumeshafunga kituo cha kupiga kura kama unavyoona, tena hatuna ile booth yetu, tuchukue katika sehemu nyingine.
Asante sana na karibuni tena. Sasa mara hii tukisha kufunga tutakuwa tumeisil, tumesema tutakuwa tumefunga hii aperture na watu wamepumzika kidogo, kama kuna chai, kuna maziwa watakunywa wapumzike. Kisha twawakaribisha sasa kuambia sasa tutaanza kuhesabu. Na kitu cha kwanza twatumia hii booth inageuka kwa meza, kwa sababu hii ni box moja kwa moja, na meza zetu nyingi huwa ni desk za skuli. Kwa hivyo tukizijoin katikati huwa kuna nafasi kura yaweza kuanguka. Kwa hivyo tuweka booth kufunga kitu kama hicho. Kisha tuweka box letu hapa, na hapa huwa kumesha kulifungwa tangu asubuhi, si ndio? Na hizi seals 4 na hii ya 5 imejifunga. Sasa kabla ya kukata hizi seals, mwanzo twaongeza moto taa. Kwa
Sasa hii taa, hey, nimeona hii taa tangu hapa, taa yenyewe ni ya nini?
hii taa mara nyingi kweli kwaweza kuwa vituo vyetu vingi vina moto. Kama sasa hivi kuna moto karibu vituo vyote, lakini akiba twaweka moto kidogo izidi, kwa sababu mtu aweza kwa bahati mbaya akatuzimia, akafanya tu kusudi likututilia fujo. Kwa hivyo sisi tumejihami na taa nyingine. Kwa hivyo tuongeza moto kidogo iwe kidogo kuna mwangaza, in case hiyo yenye kuzimwa ikizimwa tuna ingine hapa.
Aha.
Tukisha kuongeza moto taa kidogo, tuwaelezea agents. Maanake agents kwa wakati huu watakuwa wamebadilishwa mahali pa kukaa. Walikuwa wakikaa kwa pale, sasa tutaambia wakae huko, lakini wawe waweza kuona kama hivi sasa watakuwa waweza kuona agents, media na observers.
Ndio.
Kisha tutawaeleza huko ndani ya ile boxi tutaweza kupambana na aina tofauti ya ballot papers.
Ndio.
Kabla ya kufungua tutazungumza, tutaelezea gani ni zitakataliwa, ambayo haina muhuri nyuma, yenye jina la mtu, yenye signature, yenye mchoro wa mtu. Wengine ukawa wakajichora hapo. Wana wakati wenyewe wakajichora na wengine wakajiandika jina lao kabisa. Mimi Salim Mohamed nimekuvotia na kupenda sana. Composition nzima kwenye mahali pa kupiga tu kikitiki. Umenifahamu? Au mtu akaenda akapiga tiki kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Wengine wale wanaowataka wapigia tiki, wasiowataka wakapiga X. Hawajui kama hivyo wameharibu kura. Kwa hivyo kura ni kupiga mara moja tu.
Aha.
Kwa hivyo tukishakuelezea wale watu wote walioko pale, wote sasa washaelewa.
Ndio.
Ikiwa alipata masomo kabla atakuwa sawa, hakupata ndio twampa hivi. Tukimaliza ndio sasa twakata hizi seals upande zote nne. Zikishakukatwa, japokuwa zimekatwa, zina bahasha yake twatia na twaregesha hapo kwenye boksi.
Lakini hii ya katikati haikatwi.
Hiyo ya katikati sasa haikatwi tena, twairegesha kwenye boksi.
Aha. Ndio.
Tukimaliza huu funiko si utakuwa umeshakwisha kazi yake, na hii tutaweka kando na hii tutaweka kando.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa tutafungua hii hiyo, tutamimina ballot paper zote ambazo zitakuwa zimepigwa kura.
Aha.
Kwa leo tuseme ni hii moja, lakini mfano zimepigwa karibu 700, si tutakuwa kituo ni watu 700.
Ndio.
Kitu cha kwanza tuangalia nyuma, tuachukua zote zile zimepigwa kura bila kuangalia zimepigiwa nani, kama zina muhuri nyuma.
Aha. Nyuma.
Zile ambazo hazina muhuri twaziita rejected, kuna bahasha yake. Tukimaliza tutakuwa twafanya hivi, nishaambia huyu clerk wangu wanne wako ndani, kama ni sita wote, hawa watatu ketini upande huu, watatu upande huu.
Kidogo tu nikukatize hapo kwa kuangalia muhuri. Ikiwa itapatikana kuna karatasi ambayo haina muhuri, ina maana kwamba kuna clerk katika ile hatua ya kwanza ambaye hakupiga muhuri. Inawezekana kujua ama ni rahisi kujua ni clerk yupi aliyetoa hiyo karatasi, kwa sababu inaweza kuwa kwanza, kwa upande mmoja ni makosa ya mpiga kura hakuangalia kwa makini, lakini pili inaweza kuwa ni makusudi ya clerk ili kura ile iharibike.
Hayo ya maksudi, hayo ya clerk, yote ni makosa. Kwa hivyo ndio tukasema tuje kama hali kama hapa kuwaelezea wananchi. Yeye mwenyewe aliotoka nyumbani akasumbuka akafanya foleni, awe na hamu ya kura yake tu, sioni kura sita tu, awe na hamu nazo. Imagine yule clerk ana kura 700 mara sita, si ni sita zile mara sita clerk huyo, lakini wewe ni zako tu sita. At least uwajibike, uwe na hamu kura zako zipigwe muhuri, kwa sababu kuna watu waweza kuja na kura zingine ambazo si zetu, akaja nayo haina muhuri nyuma, alafu tumuhesabie, itakuwa ni sawa kweli? Itakuwa si sawa. Kwa hivyo sisi tunataka kuondoa wasiwasi huo. Yeyote ambaye atakuja na kura ambayo haina muhuri nyuma, alafu aitie kwenye boksi, pole ndugu yangu, haitahesabiwa.
Haya, kingine pengine mtu akiwa, kwa sababu mimi tayari nimeshaona muhuri wenu unakaa hivi, mimi niende nitengeze muhuri wangu nije nao mfukoni, nipige muhuri na karatasi zangu kama tano nizipige muhuri nizitie humo humo ndani, vipi?
Na kwamba mwanzo utapewa na nani hizo nyingi? Hizo nyingi mpaka zingine hizo zako.
Na zangu karatasi humo.
Ukija hii yenyewe yetu iko tofauti na yako.
Aha, tofauti ni gipi?
Aya, nikwambie hapo ndo kafani yako. Hiyo yetu iko tofauti na siambi siri yake.
Ina security features.
Ina security features 7, hata si moja, 7, ya nani ndio huu muhuri.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hata ukataka kwenda kutengeza nyumbani, mwanzo sikupi siri, lakini hata nikakupa huwezi kutengeza nyumbani kwako.
Aha.
Kwa hivyo hata usijifikirie kwenye akili yako waweza kutengeza kitu kama hicho.
Tuendelee.
Na tukimaliza mimi nitawaambia clerks wangu, clerk 1 wewe utashika ya mgombea 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aha.
La wamezidi zaidi ya 6, nitamwambia 7 atashika yule wa kwanza tena, nitamwambia wewe utashika 1 na 7, wewe utashika 2 na 8 hivyo. Sasa nikitangaza, kabla ya kutangaza mwanzo mimi mwenyewe nitaisoma. Nimeona hii ni ya leta.
Ndio.
Nishaiona ni ya leta, kisha nitaonyesha wale wote walioko pale hii ni ya leta.
Ndio.
Kisha ndo nimpe yule ambaye tumehusiana, tumekubaliana naye. Hivyo hivyo mpaka tumalize karatasi 700. Tukimaliza zote zilizovotiwa, yani tukimaliza zile ambazo ni rejected tumesema tutazitia kwenye envelope yake.
Ndio.
Zile ambazo ni za watu binafsi, kila mmoja tutahesabu 50 50. Tukisha kuhesabu 50 tutatia rubber band, zitahesabiwa baada ya hapo. Tutamwambia haya, mgombea namba 1, hebu tuambie zake zilikuwa ngapi? Atatuambia nina 50, hasemi yeye peke yake.
Aha.
Tutahesabu pamoja, 1, 2 mpaka zifike 50 za Amina.
Hizo kura za Amina 50.
Zikifika 50 tutatia rubber band. Haya, shika ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kuna fomu atajaza kuwa Amina amepata ngapi mpaka tumalize wagombea wote. Tukimaliza kuna hii form sasa, sijui naweza kuendelea.
Inaendelea.
Kuna hii form yaitwa kwa president yaitwa 34A. Hii ndio famous form, the famous form 34A.
Na hii the famous form.
Na this time ina kitu tofauti kuliko zile za zamani.
Ndio.
Za zamani hazikuwa na kitu hichi, yeah, hii QR code.
Kodi ile.
Sasa this time tuna QR code.
Ndio.
Sasa hii ndio signature hii form.
Maana yake? Aha.
Form pia imekuwa na signature siku hizi kwa sababu wananchi vile ambavyo hatuaminiani. Sasa hii QR code, kuna na QR code ya register ya kituo kile. Sasa hii KIEMS kit, umeiona hii KIEMS kit hii sasa imeacha kuidentify watu, sasa ya identify form.
Ndio. Aha.
Itakwenda iangalie kituo chake, tutaweka hivi, itatuambia hii ni kituo cha NTV polling station 1.
Ndio.
Alafu tutakuja tuweke na QR code hapa, itatuambia yeye kweli hii ni ya NTV ni hivyo.
Ndio.
Tukimaliza, tukisha kufanya hivyo, itatuambia baada ya hapo sasa waruhusiwa kuipiga picha hii. Hii form 34A itapigwa picha, tutaiweka vizuri, tutaipiga picha.
Aha. Ndio.
Tukisha kuipiga picha, hii picha ndio tutaisend badala ya kuisend, kabla ya kuisend itatuuliza maswali.
Nyuma kidogo samahani. Wakati kabla hata hamjatambua hiyo form kama ni halali au si halali kupitia hiyo QR code, nini kinachojazwa katika hii form 34A?
Sasa hiki kinachojazwa hapa ni yale tuliyozungumza, ni yale tuliyopata ndani ya box.
Ndio. Aha.
Yale tuliyopata ndani ya box kunao hapa, tukiona tutaona imeandikwa wa kwanza ni nani, utamwandika alipata ngapi, wa pili mpaka mwisho.
Aha. Ndio. Aha.
Ukimaliza kuna mahali kwengine yauliza ni ngapi ambazo kwenye hiko kituo ni watu wangapi ambao wamekuwa registered, itaandikwa hapa, maanake usije ukapiga total yako ikapita hao watu.
Aha. Aha. Ndio.
Hiyo pia ni katika kumfanya utafiti usije ukaharibu maneno.
Ndio.
Kisha rejected zilikuwa ngapi utaandika hapo.
Aha.
Utauliza ngapi zilikuwa disputed, watu walikuwa kwa mimi siku nilisema mimi kama PO hiyo haifai. Wewe ukasema one of the agents, hiyo ni ya mtu fulani, yaitwa disputed.
Ndio.
Kuna ingine mimi disputed nimesema ni ya mtu fulani, wewe ukasema si ya mtu fulani. Kisha kuna objected, rejected, objected to. Mimi nime reject kama PO.
Ndio.
Alafu wale agents wakasema mamonea tu huyo si rejected. Umeelewa? Yaitwa rejected, objected to.
Ndio.
Mimi nitai reject, wao watafanya maneno yao watakavyo. Nikimaliza, na kuna zingine stray. Ni ballot ya kutiwa kwa president lakini imeingia paka ya governor. Mtu bahati mbaya hakuona zile kala au kusudi.
Ndio.
Huwa Wakenya wana maneno mengi.
Aha.
Akaitia kwa kala ingine. Akisha kuitia tutaita stray.
Aha.
Sasa tukimaliza kujaza kila kitu, lazima total yake ifanane na watu waliokuja kwenye kura.
Aha.
Ikiwa waliokuja kwenye kura ni 200, alafu na hapa iwe ni zaidi, italeta mushkil.
Itakuwa ni matatizo. Sasa hizo stray ambazo pengine mtu amechukua kura ya president akawa kwenye ballot ya governor ndio imeharibika kabisa.
Ndio ishakwenda hiyo, yaitwa rejected hiyo. Haya, akimaliza ndio atachukua hiyo picha na ataisend, itakwenda kwa mahali kutatu, kwa national, kwa constituency tallying center na kwa public portal.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hata wewe waweza, kama vile alivyosema Bwana Chebukati, waweza kukaa sitting room ukaangalia kwa internet ukapata zile public portal, ukiangalia moja baada mpaka 46,229 ukaziadd, alafu sasa ukaenda kwa Chebukati ukamwambia wewe hiyo addition yako haifanani na yangu, sasa mkafananishana mpaka zikawa sawa sawa, ndio utaona ni hali gani ilikosea.
Aha. Mhm. Ndio. Zikawa aha. Na yangu. Aha. Sasa pengine tumalizie, manake naona muda wetu unakwenda sana. Tumeshatuma form 34A katika hizo ngazi tatu, national constituency na vile vile kwa public portal, na kura zimehesabiwa kama ni matokeo yameshatangazwa, lakini kunakuwa na hizi disputes ambazo zinapelekea hizi ballot papers kuja kufunguliwa tena hata baada ya watu kwenda mahakamani. Baada ya kufuata mchakato kama huu wote, nini kinapelekea kunakuwa na hii dispute ambapo pengine hata mahakama inaamrisha kura zihesabiwe upya?
Mara nyingi mambo kama hayo, mara nyingi ni ule wasiwasi, mtu lazima atakuwa na wasiwasi, lakini pengine fomu yake 34A anavyohesabu yeye sivyo ilivyokuja pale. Wanadamu waweza kwenda katukua photocopy. Hii siweza kuipiga photocopy mwanadamu.
Ndio.
Ukaipiga photocopy kisha ukaenda ukaibadilisha kisha ukapiga tena photocopy ndio ukampelekea mkubwa wako. Kumbe sio iliyokuweko pale. Umenifahamu? Sasa katika kupiga total ukaona mbona yangu hii ilikuwa imezidi. Kuna ingine pia bahati mbaya zimeadiwa wakati tulivyokuwa tumefanya copy ya siku booklets ni mbili.
Ndio.
Wa agents walivyokuwa wengi, tukapeana booklet ya kwanza tukaona imeisha, tukatengeza booklet ya pili. Kwa vile ni haraka na ni usiku labda au time gani kucopy from that booklet to the other booklet, ikatokea bahati mbaya mtu akachukua ya huyu akampa huyu, na agents wote wakasign. Tena wale wale waliosign huku ndio waliosign kule, kwa sababu wote ni wanadamu, waweza kukosea. Sasa ikija of course kutatoka majibu tofauti. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha majibu yakawa tofauti.
Na mwisho kabisa, mimi nakumbuka katika uchaguzi wa mwaka 2017 kulikuwa na baadhi ya malalamishi ambayo yalikwenda katika mahakama ya kilele na baadaye uchaguzi wa urais matokeo yake yakawa yamebadilishwa. Ni kwamba baadhi ya forms 34 zile ambazo umezitaja zilikuwa na idadi ya juu ya wapiga kura kuliko wale waliosajiliwa katika hicho kituo. Makosa huwa yanatokea wapi?
Hapo sidhani, si wakati wetu. Wakati wetu hakukuwa na shida hiyo wakati wa IEBC, labda wakati hao wengine, lakini wakati wa IEBC kesi yetu zote haiwi ni hiyo.
Ndio. Lakini ikiwa inatokea hivyo,
Mwanzo hii kit itakataa, hii kit yenyewe itakataa ikiwa difference ya namna hiyo. Kisha hii kit imewekewa QR code, ikiwa utapiga kopi ambayo si ya hapo, hiyo ni added information nitakuongezea. Ikiwa si ya hapo itakataa kupiga picha. Lakini kwa hayo unayosema hayakutokea wakati wa IEBC. Wakati wa IEBC kesi yetu ilikuwa mtu amesahau PO ameandika jina lake hakusaini, au amesaini amesahau kupiga muhuri, ambao hayo ni makosa mwanadamu yote aweza kufanya. Na katika forms 46,229 ikiwa imekoseka tisia, jamani, hayo hesabiwa ni makosa, lakini ni mwanadamu. Kwa hivyo kwa sasa hivi tumeamua kwenye hii form, kwenye hii kit, kabla ya kupiga picha kuna maswali yatakuuliza.
Ndio.
Je, fomu umepiga muhuri? Je, fomu umesign? Kama kukukumbusha, ili mambo kama hayo mara hii yasitokee.
Asante sana. Tungependa tuendelee sana na maswali ni mengi, lakini muda haunasi, inabidi tukomee hapo, na matumaini kwamba watazamaji pamoja na wapiga kura ambao wamekuwa wakitufuatilia wameweza kufahamu mengi na kujifunza mengi kutokana na hiki kituo cha muda cha kupiga kura cha NTV.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Karibuni tarehe 9 muje mpige kura.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye sehemu yetu ya kwanza ya maamuzi mwaka 2022, lakini usiondoke hapo ulipo. Nitoe shukrani za dhati kwa dada Amina Soud pamoja na timu yake nzima ya IEBC kwa kuja kutupa elimu hiyo na kututoa taka za masikioni kuhusiana na mchakato mzima wa upigaji kura hadi pale matokeo yanapotangazwa. Mimi ni Salim Swaleh, usiondoke hapo ulipo, tumekuandalia taarifa za kina na utendeti. Mwenzangu Nur Abdulaziz atakuwa hapa muda si mrefu. Kwa sasa nakutakia jioni njema na usiku mtulivu kutoka kwangu. Kwa heri. Asanteni sana. Shukrani sana. Asante.